Unaona labda ni kitu kidogo tu, kumbe hujui hii matendo ambayo unayofanya wewe kama saumu ya Arafa itakuzuia na mambo mangapi kule mbele katika maisha yako. Ndio unamwona mtu anafunga saumu ya Arafa, akimaliza tu anaanza kukaa chini, anaanza kuitathmini maisha yake, anaanza kujiuliza baadhi ya maswali: mimi kuna tabia fulani fulani lazima kuanzia leo niwache, siwezi kuendelea hivi. Anaanza kuchukia baadhi ya vikao fulani, baadhi ya uraibu fulani. Ndio unamwona mtu ameanza kubadilika, kumbe ni saumu ya Arafa. Ndio usidharau vitu kama hivi. Na hii saumu, siku ya Arafa, ndugu yangu, ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu anawasamehe mabilioni ya watu kutoka ndani ya moto wa Jahannam. Mtume wa sallam anasema ma min yaumin aktharu min an yatika Allahu abdan min annar min yaumi Arafa, hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu anawaacha watu kutokana na moto wa Jahannam kama siku ya Arafa. Na ndio unaona siku hiyo Iblis laanatullah alayhi anatoka mbio, anapiga makelele na huko anatokwa na upepo, kwa sababu malengo yake imeanguka. Alikuwa anataka wewe na mimi tuingizwe motoni, na Mwenyezi Mungu ametutoa ndani ya moto wa Jahannam.